Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, nakushukuru sana kwa muda wako ambao umechukua sasa kwa ajili ya kufuatilia somo hili la madhara ya kumdekeza mtoto. Sehemu ya kwanza tuliangalia mambo mengi sana, pamoja na kujua kwamba kuna baadhi ya wazazi hawaelewi kwamba wakifanya hivi wanamdekeza mtoto au wakifanya hivi wanampenda mtoto. Lakini katika sehemu hii ya pili ya somo hili la madhara ya kumdekeza mtoto, siku ya leo napenda tuangalie kwamba je, mzazi utajuaje kama ukifanya haya unamdekeza mtoto au ukifanya haya basi unampenda mtoto wako. Sasa tuende katika kipengele cha kwanza. Utajuaje sasa kama wewe unampenda au unamdekeza mtoto wako? Sasa nikasema ukiyafanya yafuatayo ujue kabisa kwamba wewe mzazi unamdekeza mtoto wako. Kwa mfano sasa, kipengele cha kwanza, kama wewe humwadhibu mtoto wako anapokosea, jua kabisa kwamba wewe mzazi unamdekeza mtoto wako. Haiwezekani watu wanakupa taarifa kwamba bwana, mwanao kadokoa, mwanao katukana matusi kabisa, tena matusi ya nguoni kabisa, lakini wewe mzazi unamchekea chekea tu mtoto wako. Yaani unapewa taarifa pengine na binti yako hata wakazi kwamba mtoto wako tulimuona nje akikata viuno, akicheza singeli ovyo ovyo, alafu wewe mzazi bado unamchekea chekea tu mtoto wako. Unapewa taarifa kabisa kwamba mtoto wako alivua nguo hadharani mbele za watu, alafu wewe bado mzazi uchukui hatua. Na hii inaonyesha nini? Hii inaonyesha wazi kabisa kwamba wewe una tabia za kumdekeza sana mtoto wako. Lazima mwadhibu. Unaweza kusema, oh, mimi namlea kizungu, mbona wazungu hawachapi watoto wao fimbo? Ndio, acha ujinga wewe. Wazungu nao wanatoa adhabu kwa watoto wao. Wamefuta ndio adhabu ya viboko, lakini kuna adhabu zingine wanazitumia kwa ajili ya kuwalea watoto wao vizuri. Usije ukachukulia ujinga ukafikiri mzungu basi kwa sababu hachapi mtoto wake kiboko basi ndo hatoaji adhabu kabisa kwa watoto wake. Hapana, wanatoa adhabu, lakini kuna adhabu nyingi. Sijasema kwamba adhabu basi ni fimbo tu, hapana. Lakini kuna adhabu mbalimbali ambazo unaweza kumpatia mtoto. Hata Mungu wetu wa mbinguni vile vile anatoa adhabu kwa watoto wake, na kuna adhabu nyingi za aina mbalimbali ambazo Mungu anazitoa kwa sisi wanadamu tuliopo hapa duniani. Ndio maana unaweza kuona matetemeko ya nchi, ndio maana unaweza kuona labda mvua, mafuriko yamejaa sana. Na siku za nyuma Mungu tuliona jinsi ambavyo Sodoma na Gomora aliiteketeza kwa moto. Tuliona jinsi ambavyo Mungu pia aliwahi kuleta gharika, maji yakajaa, watu wanadamu wengi wakafa. Na kipindi kile cha Nuhu tuliona hizo ni adhabu mbalimbali, na Mungu hajaacha kutoa adhabu kwa wanadamu, bado ameendelea kutoa adhabu. Leo tunaona magonjwa mazito yanatokea duniani, tunaona ugonjwa kama huu wa corona, jinsi ambavyo yani umeitesa dunia. Ni Mungu huyu ana mambo mengi, anaweza akatoa adhabu kulingana na maovu ambayo wewe mwanadamu unayafanya. Kwa hiyo na sisi wanadamu pia tuna adhabu mbalimbali ambazo tunaweza tukampa mtoto na mtoto akabadilika kitabia. Kwa hiyo usije ukafikiria kichwani kwamba basi wazungu kwa sababu wamefuta adhabu ya fimbo basi hawatoaji adhabu kwa watoto wao. Acha ujinga. Ndio maana wewe watoto wako wanakuja kuharibika baadaye kwa sababu ya ujinga wako. Unafikiri kwamba oh, mimi namlea kama yai. Unamlea kama yai ndio nini wewe? Kaa vizuri. Adhabu ziko nyingi na nitaelezea kirefu zaidi kwamba ni adhabu gani ambazo unaweza kumpa mtoto. Adhabu ziko nyingi. We kumbuka ulivyokuwa unasoma shuleni. Kumbuka walimu walikuwa hawatumii fimbo tu, kulikuwa na adhabu nyingi sana walimu wanazitumia, na wewe ulikuwa shule. Haya yote umeyaona. Kwa hiyo sasa wewe unapokaa tu na kwamba mimi mtoto wangu simgusi, huo ni ujinga. Umgusi kivipi? Yaani mtoto anafanya maovu unamwacha. Watu wanakupa taarifa, unakaa kimya, unajifanya yani unajitoa ufahamu kwamba huelewi kabisa kinachoendelea. Unaambiwa kabisa bwana, mtoto wako bwana alivaa nguo tofauti, alivaa nguo ambazo hazina maadili, sio vizuri. Alafu wewe huchukui hatua yoyote. Huchukui hatua yoyote, unamchekea chekea tu mwanao, umkunji. Na wahenga walisema samaki mkunje angali mbichi. Alafu wewe huchukui hatua yoyote. Leo nakufahamisha kwamba kama hutumii adhabu, kama humwadhibu mtoto wako anapokuwa amekosea, elewa kabisa kwamba wewe unamdekeza mtoto wako, humpendi, bali wewe unataka kumwangamiza mtoto wako. Fahamu hivyo ndugu mzazi. Lakini tuje upande wa Mungu. Mungu katoa maelekezo gani kuhusiana na malezi ya watoto? Twende katika kitabu cha Mithali. Twende katika kitabu cha Mithali. Mithali, tutaanza na Mithali 23 mstari wa 13. Maandiko yanasema usimnyime mtoto wako mapigo, kwa maana ukimpiga kwa fimbo hatakufa, bali utamwokoa nafsi yake na kuzimu. Huyu ni Mungu anatoa maelekezo katika Biblia.
Lakini wazazi tunajifanya sisi tuna hekima sana kumzidi huyu Mungu. Yaani Mungu anatoa maagizo jinsi ya kuwalea watoto wetu na kuwaadhibu wanapokosea, lakini wewe mzazi, wewe mwanadamu unajifanya wewe yani una hekima sana kumzidi Mungu Baba wa mbinguni. Kumbuka Mungu yeye anatujua sana sisi wanadamu. Mungu anawajua sana watoto kuliko sisi ambavyo tunawafahamu. Akasema tena katika Mithali 22, Mithali 22 mstari wa 15, neno linasema hivi: ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itauondolea mbali. Huyu ni Mungu anazidi kutueleza hapa kwa undani kwamba tunaweza tukatumia adhabu ya kiboko kwa ajili ya kuondoa ujinga ndani ya moyo wa mtoto. Ndani ya moyo wa mtoto kuna ujinga ambao unaondolewa kwa adhabu mbalimbali pamoja na adhabu ya fimbo. Alafu wewe unajitoa ufahamu, yani unajiona yani wewe kama yani sijui ndo nani, yani wewe ndo mjuaji kuliko hata Mungu Baba wa mbinguni. Mheshimu huyu Mungu. Yeye Mungu katoa maelekezo katika Biblia, ametoa maelekezo katika neno jinsi gani ambavyo tunatakiwa tuwalee watoto wetu, lakini wewe unajifanya jeuri, unajifanya mjuaji, na ndio maana watoto wako wanaharibika kabisa, na ndio maana watoto wako wamekuletea mimba nyumbani, ndio maana watoto wako wamekuwa wavuta bangi, ndio maana watoto wako wamekuwa mashoga, ndio maana watoto wako wamepotoka, ndio maana watoto wako wamekuwa wazembe, ni wategemezi, hawana ubunifu kichwani, hawajui wafanye nini, wanazeekea nyumbani kwako kwa sababu ya makosa yako wewe mzazi. Unawalea kizembe, hawawezi kujitegemea. Ndio maana hata ukifa ukiwaachia mali, zile mali wanazimaliza, zile mali wanazipoteza kwa sababu ya uzembe. Ndio umewapeleka shuleni, haina shida, lakini sasa kwa kufanya hayo unayoyafanya, ndugu mzazi, elewa moja kwa moja kwamba wewe unamdekeza mtoto, na hayo ni madhara makubwa sana ya kumdekeza mtoto wako. Hili ni neno la Mungu, na Mungu alishajifunga tayari kwamba unatakiwa ndugu mzazi, unatakiwa ndugu mlezi kuhakikisha kwamba unamwadhibu mtoto wako pale anapokosea. Na siwezi kuendelea zaidi. Adhabu ziko za aina nyingi, nitaelezea katika sehemu ya tatu ni adhabu gani ambazo unaweza ukajitahidi ukampatia mtoto wako na mtoto wako akabadilika kabisa kitabia. Kwa leo nitataka kuishia hapa, ili sehemu ya tatu naomba usikose kunifuatilia ndugu mzazi, ndugu mlezi, ili tujifunze pamoja kiundani kuangalia tena sehemu ya kipengele cha pili kwamba unapoyafanya mengine basi jua kabisa kwamba wewe unamdekeza mtoto wako. Lakini sehemu ya kwanza tu katika kipengele hiki nimesema kama wewe humwadhibu mtoto wako, humgusi, unamlea kama yai basi jua kabisa kwamba wewe unamdekeza mtoto wako. Na sijakwambia kwamba sasa usikurupuke tu kwamba sasa umesikia habari kwamba mtoto wako labda akafanya hiki, unakurupuka tu unaanza kumwadhibu, unaanza kupiga, unaua. Hapana. Ni adhabu ambayo unatakiwa umpe mtoto wako sasa ni adhabu ambayo iwe na lengo la kuondoa tatizo. Wapo wazazi wengine sasa wanatumia sasa nafasi hii sasa ya kuwa na hasira tu. Sasa mzazi unakurupuka tu, unaanza kumvamia mtoto wako, unachukua gongo, unachukua ndoo, unampasua nayo kichwani. Sasa huko siko kabisa. Hapana. Mzazi, ngoja nikufahamishe kidogo. Sawa, adhabu unatakiwa uitoe, umchape mtoto wako, ni sawa, au pengine adhabu zingine, lakini adhabu isizidi kipimo. Toa adhabu kwa lengo la kumrekebisha mtoto wako. Toa adhabu kwa upendo. Sijasema kwamba sasa utoe adhabu una hasira sana. Na unapokuwa na hasira tulia. Tulia mpaka hasira ziishe, ndipo uweze kutoa adhabu vizuri kwa mtoto wako. Usimuumize. Wale ambao tunasikia kwamba hao kamuunguza mtoto, kamuunguza moto mtoto, sijui kamfanya nini, sijui kamkata. Sasa ile sio adhabu. Ile sio adhabu. Na huko ndiko ambako Mungu alisema tena kwamba enyi wazazi msiwachokoze watoto wenu. Katika Efeso 6 alisema kwamba enyi akina baba msiwachokoze watoto wenu. Akimaanisha kwamba kuna wakati ambapo mzazi unaweza ukakurupuka tu, umesikia taarifa kwamba bwana mtoto wako kaiba, mtoto wako kadokoa. Sasa wewe mzazi hata kufanya research hutaki kufanya research, hata kufanya utafiti kwamba kweli mtoto wangu alifanya hivi, hutaki. Wewe unakurupuka tu, unachukua gongo unaanza kumtandika nalo mtoto kichwani, tena bila utaratibu. Na unataka kujifanya hapo mtaani kwenu wewe ndio unajua sana kuadhibu watoto. Hapana, mimi nazungumzia adhabu ambazo zinakuwa na lengo la kumrekebisha mtoto tabia yake ile mbaya. Unamwadhibu mtoto kwa upendo, kwa upendo kabisa. Sijasema kwamba umuumize mtoto wako, hapana, mpaka umtoe damu. Wale watu wanakosea kwa sababu wanakuwa wanatoa adhabu kwa ubabe.
Sawa, wewe ni mzazi, ni mkubwa, mtoto wako ni mdogo. Sasa usitoe adhabu kwa ubabe, hapana, huko siko. Mimi nazungumzia tu adhabu za kawaida zile ambazo mzazi unaweza kumpa mtoto kulingana na kosa alilolifanya. Usitoe adhabu kubwa kupita kiasi, hapana. Kwa hiyo ndugu mzazi, ndugu mpendwa, nafikiri sehemu hii ya kwanza umeshanielewa sana. Sasa tutaenda katika sehemu ya pili sasa tuweze kuelewa kiundani sana kwamba ukiyafanya yapi ujue kabisa kwamba wewe mzazi unamdekeza mtoto wako. Naishia hapa kwa sehemu hii ya kwanza, lakini naomba uungane na mimi sehemu inayofuata ya tatu. Tutajifunza kiundani kwamba ni lipi tena lingine la pili ambalo mzazi ukilifanya ujue kabisa kwamba wewe unamdekeza mtoto wako. Nasema asante sana kwa muda wako uliochukua kunisikiliza. Naomba Mungu wa mbinguni akubariki sana sana sana. Amen.